Moja ya vitu ambavyo vinatuunganisha sisi Afrika Mashariki na Kati ni mipaka ya hizi nchi ambazo zipo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na Kati. Asante sana kwa wewe ambao unatazama kutoka Tanzania. Asante sana kwa wewe unatazama kutoka Kenya. Asante sana kwa wewe unatazama kutoka Burundi. Asante kama unatazama kutoka Rwanda na Kongo na wale wote ambao wametujoin kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu utakuwa unachagua kitu kizuri zaidi cha kutazama. Hapa ni Showcase na ndio sehemu pekee ambayo tunazungumza muziki, ulipotoka, ulipo na unapoelekea, na tunakutana na muziki tofauti tofauti, wakubwa kutoka nchi tofauti tofauti kuhusiana na muziki wa kizazi kipya. Niko na Mr. Focus 5G, tumeingia sehemu ya pili na sasa nataka tuambie kuhusiana na Baju, ngoma ambayo ulifanya na Alvin.
Ndio. Ndio.
Ilikuwaje?
Alvin ni brother.
Okay.
Ni brother tu, like kama jamaa tu, lakini hatukuwa na ule ukaribu, lakini ni mshikaji tu toka kitambo.
Okay.
Kwa hivyo nilivyofika Burundi pale, mshikaji ndo alinicheki.
Mm.
Mshikaji ndo alinicheki akanambia, mwana vipi uko area? Nikamwambia yes, niko area. Kwa maana Alvin tulikuwa tunabonga mambo mengi sana.
Mm.
Saizi ukiangalia Alvin ameshift, yuko Kenya. So alikuwa ni mshikaji tulikuwa tunaongea ongea sana.
Okay.
Kwa hivyo nilivyofika pale yani sikujiongea sana.
Mm.
After tu ameona mimi nipo kwenye music, aliniambia bro, tafuta do twende studio tukafanye kazi. So mi kama mimi nilikuwa flexible sana, kwa sababu ukiniambia tafuta do twende studio, one time nikakimbia faster nikatafuta hela, tukaenda studio tukafanya Baju.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Na kwenye Baju mlikuwa mnazungumzia nini hasa?
Baju ni mapenzi pia.
Mm.
Baju wanje myiza umutima, yani kama mtoto mzuri, ua la moyoni, nini vitu kama hizo tu.
Mm.
Mtoto mzuri unamwimbia kumpepeta pepeta, tunajua tena.
Okay. Na wazo nani alilitoa?
Yeah.
Ni wewe, yeye, Alvin?
Wazo ilikuwa ya kwangu.
Wazo la Baju.
Ilikuwa ni ya kwangu kwa sababu yeye mshikaji aliniambia tu twende studio. So hakuwa na chochote, hata hakuwa na idea yoyote.
Mm.
Yeye tulifika pale, producer alikuwa ni Koli, tukafanya jambo letu pale venye nafaa.
Mm.
Ya, wazo lilitoka kwangu.
Producer aliwapokeaje? Kwa sababu ni chemistry ya watu wawili ambao hawajawahi kukaa pamoja.
Producer alipokea.
Mnapotengeneza mziki, kitu gani ambacho kinakuja kwenye picha yake mpaka wazo likawa pamoja na mkaelewana, mkafanya wimbo ukafanyika?
Mimi nadhani kama hakuna kale ka kinyongo wala chuki, kila kitu kinaendaga tu vizuri.
Yes.
Lakini pakisha kuwa ile kutaka kabifu fulani hivi, lazima mambo yatakuwa magumu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tulivyofika pale, kwanza ilikuwa ni kama enjoyment. Kazi tuliifanya usiku wote, ngoma tulirekodi kuanzia saa 6 ya usiku, by saa 10 tulikuwa tumetoka, tumemalizana na kazi.
Mm. Okay.
Kwa hivyo ilikuwa kitu rahisi sana, tulipita tukapitia kabisa.
Mm. Mm.
Yeah.
Wewe umetembea sehemu nyingi sana.
Ndio.
Ukiacha Kenya ambako umekuwa ukiishi, Tanzania umekuwa unakuja na kuondoka, Burundi na hizi nchi nyingine za Afrika Mashariki na Kati.
Ndio.
Vipi kuhusiana na Burundi, sehemu za kushuti zipo za kutosha au imefikia kipindi sasa hivi unasema kushuti Burundi bora nitafute location sehemu nyingine nje ya Burundi, niende Rwanda, niende Tanzania, niende Kenya, niende Afrika Kusini, au ni director tu wazuri ambao wakipatikana sehemu yote video inaweza kawa nzuri?
Mimi pale Burundi bado location ni nyingi zenye sijafanya. Unajua location ni your mind.
Yes.
Uko aje kichwani? Je, we ni mcreative? Juu unaweza ukawa na director akakupeleka tu, bale simama hapa hapa safi, unapiga rrrr, mnaondoka. Lakini ukishakaa na director na kutumia hizo location, naambia hizi location sawa, lakini pia mimi nina idea, unamtumia naweza kwako.
Yes.
Unaambia bwana, unaona aje ukipata kitu kama hichi?
Yes.
Yeye sasa kule umempea challenge, means ataenda kutafuta, atajipiga gisi yote akuletee hicho kitu chenye wewe unataka.
Mm. Mm.
So maana mimi nisipokuwa comfortable, hiyo video haitanoga, haitabamba hata kidogo.
Mm. Okay.
So nafaa kuwa kwanza nimeridhia.
Mm.
So nikisharidhia nadhani nakuwa fresh. So mimi nikumcheck director, naambia unajua ni aje, nimeona kweli ulichokisema fresh, lakini mimi nina 1 2 3 ndio hizo hapo zipitie.
Yes.
Anazipitia, akipata anapata. So kule location ni nyingi. Ni nyingi sana, na zingine bado tutafanya na nje bado tunahitaji, kwa sababu soko lazima litoke nje vile vile.
Okay.
Yani kwenye ule mradi wa kuvunja mipaka lazima tutoke tena nje.
Mm.
Lazima. Tunaweza tukashuti, usishangae tukashuti Burundi, tukakuja tukamalizia Arusha huko. Inawezekana.
Okay.
Yeah.
Kuna kitu kimoja pia Mr. Focus 5G kuhusiana na video queens.
Ndio.
Video queens mnawapataje? Ni director au wewe mwenyewe unakuwa pamoja location katafuta director, wewe unaweza kuwa na wadada wazuri warembo ukasema natamani hao watokee kwenye video yangu. Burundi inakuwaje?
Nilijaribingi kufanya hiyo mistake ya kujitafutia mavixen. Lakini mimi naita mistake. Sio, yani sio poa. Sidhani kama ni vizuri msanii kujiletea video queen. Kwa sababu wewe unapomleta huyo, mwanangu sasa inakuwa ni mambo mengine. Si ni wewe ndo umemleta?
Yeah.
Basi wewe ndo anajua, wewe ndo mtu wake, mko pamoja. So hata mkimaliza kazi, hata hawai acha kukucheki. Lazima ataendeleaga na kucheki tu. So inakuwa ni ule usumbufu wa namba mingi mingi za wasichana. So mimi na prefer kupea director majukumu yake. Naambia director, chenye mimi nataka ni hichi, demu fulani anakaa hivi. Unamwona udemu anavyokaa? Nikipata kitu kama hii safi. Yaani mimi idea nyingi huwa nampea director. Yaani mimi ndo nampea chenye mimi nataka, naambia bwana nitafutie vitu kama hizi, analeta.
Director mwenyewe. Okay. Usumbufu gani ambao umewahi kukutana nao baada ya kujitafutia video queen wewe mwenyewe?
Kujitafutia mimi mwenyewe. Nishaga hii kukutana, okay, nishai kuangusha kwenye video na nasubiria demo akukuja. Hiyo hapo ilinikata sana, ndo nikasema sitawahi tena fanya mistake ya
Wakati director wewe ushamwaminisha kwamba video queen yupo, anakuja.
mimi nina mtu wako, yani mimi nina mtu wangu kabisa anakuja. Kaa hapo location mpaka saa 6 hakuna mtu. So ilibidi to shoot peke yangu zinazohitajika, tumalizie tena kesho. So hiyo inakuwa ni gharama yangu sasa.
Okay.
Unaona hapo ni mistake. Yeah, hiyo hapo ndo usumbufu nadhani.
Moja ya vitu ambavyo nimevipenda kutoka kwenye huu mdundo bwana, niseme tu shout sana kwa producer, ametisha sana. Ni ngoma fulani hivi hausikii kilichoimbwa kwa sababu ameimba lugha yao ya Kirundi, lakini kuna maneno yanakuja wanaitikia kwenye kiitikio 1 2 1 2, lakini yale maneno kabla ya hiyo 1 2 1 2 yanakufanya yakuchukue, na ndio maana tunasema muziki ni universal language. Shout sana kwa Alvin Smith, ametisha sana kwenye ngoma, na shout sana kwa Mr Focus 5G, ametisha sana. Ni ngoma fulani hivi ambayo utatamani usikilize mara ya kwanza, mara ya pili. Nimeona mwani anafurahi akisikia ngoma jinsi ambavyo ilikuwa inapigwa pigwa ile 1 2 1 2 na vitu kama hivyo. Niimbie yale maneno ambayo ulikuwa unaimba kabla ya 1 2 1 2 kwenye kiitikio.
Mukobwa nyegera, 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2, rukundo nyegera, baju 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 baju, kitu kama hiyo. Mukobwa nyegera, rukundo nyegera.
Yana maana gani sasa?
Yani kama unaambia yani ni umukobwa ni kama msichana, sort of them, msichana. Msichana nisogele 1 2 1 2, yani 1 2 1 2 1 2, kama yani inamaanisha hiyo 1 2 1 2 yangu inamaanisha ni pole pole, maana kuna wakati tu watu kitumia fanya tu 1 2 1 2 hapo hivyo pole pole tu, yani inamaanisha pole pole, nisogele pole pole.
Yes.
Mukobwa nyegera, rukundo nyegera. Unafu naambia mpenzi nisogelee tena.
Okay.
1 2 1 2 pole pole tena hivyo ndo maana yake hiyo.
Kwa nini unapenda kutumia neno dem?
Sasa
Usitumie
dem sasa hiyo ni nani? Ni Kenya nadhani. Hiyo sasa hapo tumeingia Kenya, maana Kenya hata anaweza kuwa ni mtu waje unamuita huyu hapa ni dem yangu tu. Huyu hapa ni manzi yangu, kitu kama hiyo tu. Ni Kenya.
Ndio maana umekuwa na vinaneno fulani vya Kiarusha Arusha kwa sababu
Kitu kama hiyo. For sure, for sure.
Okay. Kipindi cha nyuma uliniambia ulikuwa kwenye mahusiano ukatoka. Sasa hivi vipi? Mahusiano yapo au bado unaendelea kutafuta?
Bado nipo kwanza. Bado nipo sana.
Wewe wamesha kuharibu wa bongo.
Sasa unajua sio wao wameniharibu, tushaharibiwa toka kitambo. Tushaharibiwa, yani tushatendwa. Ni noma ise. Usione watu wanatembea wengine labda ndani hatuna moyo. Ni kubaya. Ni kubadi.
Kwa sasa hivi bado upo upo.
Nipo kama upepo sishikiki. I'm like the air, you know if you catch me.
Sawa, tuje kwenye ngoma ambayo ulifanya na inaitwa My Life.
My life, yes.
My Life ulifanya na nani?
Mwana boy.
Mwana Boy.
Mwana boy ni mwanangu. Mwanangu ambaye niliamini toka tukiwa shule.
Sure.
Unaona kuna wale watu ambao mlikuwa mkifanya freestyle ama kwenye zile competition za shule, hatukosani, yani unakuta sisi tumepita tu. Kwa hivyo mshikaji ni jamaa tulisoma naye since tukianza high school. Tulisoma naye high school mpaka tukamaliza wote.
Okay.
So mwana mimi nilimsikia toka kitambo nikamwambia huyu lazima tu nitamweka kwenye, yani lazima.
Ipo siku nitakuja kufanya naye ngoma.
Na tulianza tushafanya naye ngoma, ndo mtu wa kwanza tuko na ngoma naye nyingi. Ngoma kama tatu. Mimi nne.
Okay.
Na Mwana Boy. Yes, kuna Celebrate, kuna Nyuguta amenishirikisha yeye na kuna My Life.
Yeah.
Baada ya My Life kuna zingine tena Mwana Boy yumo. Yeah, so ni mshikaji. Yes.
Okay.
Na My Life ni ngoma ya kitambo.
Kwenye My Life ilikuwaje?
Ni true story.
Based on true story.
Yeah, My Life ni true story ya sisi wawili. So kila mtu aliandika upande wake.
Okay. Sure.
Kinachohusikana na familia yake anaweka chini.
Mimi nisikia verse ya kwako kwenye My Life.
Kwenye My Life. Okay, ni ya kitambo, kuna muda na inanipotea.
Okay.
Ndo kwanza picha limeanza, mzee Rafiki alipondoka, mambo yakabadilika, kweli alibadilika. Yeah, kapambana mama na kutulea, ndugu rafiki nao walimkimbia. Life is so hard, akavumilia. She deserve to be happy now. Kitu kama hii.
Okay.
Sio yote.
Sawa, ni vitu gani ambavyo mlikuwa mnavizungumzia ndani?
Ni maisha ambayo mimi nimepitia kama mimi na mama yangu na familia yangu. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilionjeshwa maisha mazuri alafu nikakatishwa.
Okay.
So mwanzo sisi tulikuja tuko vizuri, kuna wakati kweli buda yangu alikuwa yuko sawa financial ni nini.
Okay.
It was good because hiyo time nikikumbuka ilikuwa kitambo na mzee alikuwa na gari, so naona ni kama maisha yalikuwa yako sawa. But baada ya hapo mzee akafariki. So alivyofariki mzee alituacha kwenye mazingira ambayo ni magumu sana.
Okay. Sure.
Alituacha kwenye mazingira ambayo hatuna shamba, tunaishi kwao. Umeona? Tunaishi kwao yani kwenye urithi yani. Na hapo kwao kwenyewe hatukai na bibi yetu, tunakaa na bibi wa kando, wa kambo.
Okay. Wakambo, yeah.
Asante. Sasa huyo bibi wa kambo hawezi akatupenda kama jinsi anapenda wajukuu wake. Umeona? Sasa kuna zile struggle tulipitia pale.
Okay.
Kukua kwanza na mguu moja na kutokuwa na bibi pia, alafu pia hatuna kwetu, yani pale sio kama kwetu.
Sure.
Kwa sababu kama ni bibi wa kambo yuko pale, means nyinyi hamna chochote cha kusema pale. Babako hayupo, mimi mwenyewe ni mdogo. So inabidi tukandamizwe, tuvumilie tu. So hayo yote nilikuwa nayaona, nilikuwa mdogo, nilikuwa naona, unajua pia sijui hata nimekumbukaga aje hiyo kitu. But ni ile tu, ile kitu unafanyia mtoto haiwezi akasahau.
Sure.
Ya hiyo kitu ilikuwa ndani yangu mpaka ikafika fasi nikaandika. Niliandika hiyo ngoma hizo hizo enzi kitambo na kuja kuirelease nishakuwa. Yaani ngoma niliandika nikiwa na miaka 14, naenda kuingia studio nikiwa na miaka 24.
Sure, sure.
Ndo naenda kuifanya sasa. That's why nikasema hii ngoma siwezi nikaiacha even if ni ya kitambo, nitaiachia tu.
Okay. Utaiachia tu. Maisha yao yalikufundisha kitu gani kwenye maisha ya kawaida?
Yalinifundisha kwanza kuna makosa mengi niliona na siwezi taka mtoto wangu ama mtu mwingine ayafanye. Ile kumdharau mtu tu.
Okay.
Kumuonesha mtu ana thamani na kumkatisha mtu tamaa kwenye kitu anachokifanya. Maana sisi tulikatishwa sana tamaa.
Sure.
Tulionyeshwa kuwa sisi ni watoto ambao hatutakuwa kitu chochote kwenye maisha yetu. Tuliaminishwa kwamba sisi hatuwezi chochote, lakini hatukuamini hivyo. Tulizidi kupambana na ndio maana tukiwa na njaa hatukuwa tunalia. Sisi tulikuwa tunaenda tunacheza mpira, yani yeye mama anaona tu watoto wako sawa.
Yeah.
Lakini sisi watoto tuna njaa, lakini pia tumuoneshi kwa sababu ukimuonesha pia mzazi unampelekea ile stress nyingi sana.
Kama tuna njaa ya
Kwa hivyo tulijikubali na tukaona okay, na tukikua kesho kesho kutwa, naambia wadogo zangu wote, msiwahi kumdharau mtu.
stress. Okay.
Haujui kesho atakaye kusaidia ni nani. Unaona? Mzee wangu mimi alifariki anasema, mzee wangu alifariki anasema, alifariki anaambia wewe bibi yangu, nilindie hawa watoto wangu. Umeona? Lakini yeye hakufanya hivyo. Sasa ilitupelekea sisi kuwa na yale changamoto za maisha hapa pale.
Za maisha ya
Yani ni mengi sana nimepitia. Like siwezi nikasema sahihi hapa na sidhani kama nikiandika ngoma inatosha, lakini ni mengi. Ni lazima tu mtu awe ananisogelea anambia, hey, mwanangu ilikuwaje, na kupiga story venye kuko, maana it's a heartful story.
Okay.
Yeah.
Mzee hayupo, rest in peace, apumzike kwa amani.
Ndio. Ndio.
Amekujenga kwenye hayo ambayo umepitia.
Ndio.
Mtoto wako unataka aje afanye muziki au ungependa afanye kitu gani?
Okay, mtoto wangu mimi siwezi nikamziwia kama jinsi mama yetu pia alitupia freedom. Mama, baba hawakuwahi kutuambia usifanye hivi, kafanye hivi.
Okay.
Alikuwa akikuona huko kwenye hii njia, basi anakuambia, anakusapoti kwenye njia yako. Kama anaona we ni mambo ya mpira mpira, anakuambia haya, Koma ukienda mazoezi anakupea hata fare. Hana, lakini anakwambia chukua hata hii mia ngapi, chukua nauli, usitembee na mguu kwa leo. Umeona?
Okay.
Kwa hivyo mwanangu chochote chenye atachagua mimi nitamsupport.
Okay.
In terms of music, in terms of, lakini ningependa sana awe producer.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwenye maisha ambayo umekuwa nayo ya muziki unakutana na vitu vingi sana.
Ndio.
Umeshawahi kutumia kilevi chochote kwenye maisha yako ya muziki?
There is a time I used to smoke. Kuna muda nilikuwa na smoke. Nilikuwa na smoke, lakini si cigarette. Nilikuwa na smoke tu hizo mashisha. Which was bad to me. Na nikaona hizo vitu zote nikajiita mkutano mimi mwenyewe nika stop.
Okay.
Yeah, and now niko free.
Okay. Unawaambia nini sasa vijana ambao wanaingia kwenye game ya muziki, inawezekana hawajui kuna vitu wanaweza wakavikutana navyo, wakavipitia, vikawaharibu maisha yao ya muziki, kwa sababu bila wewe kujifikiria mwenyewe pengine ungekuwa umepotea sasa hivi.
Ndio. Ndio. So hawa vijana wa saizi, na ni kweli vijana saizi they do smoke of course, lakini naweza nikawashauria tu kitu kimoja, tujue ni nini tunataka kwenye maisha yetu. So sio poa tena kusmoke wakati haujajipata.
Okay.
Unaona, kuna vitu zingine zinakuwa zi make sense. Hakuna venye una smoke na unakaa kwenye nyumba haina AC. I make sense.
Sure.
Lazima kwanza tutoke huko magetoni tukatafute tujipate. Ile design uko unapiga ile sijui ni shisha lako kwenye Prado. Hapo sawa, ina make sense, hata mtu atakuona atasema ah, respect bwana, hata kama uko unafanya hiyo. Lakini sasa ukiwa magetoni huko na unafanya hapo hivyo ni kuharibu career kabisa.
Hapo unakuwa hauna maajabu.
Unaharibu, yani hamna maajabu yoyote hapo. Chino nilianza kumsikiza since.
Okay.
Yeah, ni brother nilianza kumsikiza since. So nilimcheck DM.
Sure.
Sikuwa na expect, lakini brother alijibu kweli. Alivyonijibu nikamtumia baadhi ya kazi ni nini, akasikiza akanambia kuna zenye amependa, lakini sasa alivyoniambia njoo tufanye kazi, nikachukua safari nikatoka Burundi nikaja hapa.
Yes.
So mshikaji tukawa tumefanya kazi, hatukufanya kazi kwa zile zenye nilikuwa nimetuma.
Okay.
So ilibidi tena nimwambie ah, mimi naona tu tuanze kitu kingine nini, tuanze ya fresh.
Okay. Sure.
So ikawa hapo hivyo tuanze kutafutana na vitu kama hizo, ndo tukapata maajabu vile. Yeah.
Okay. Mapokeo yako vipi tangu ngoma imetoka na media tour unayofanya?
Mapokeo kwa upande wa Burundi safi sana.
Okay.
Burundi nashukuru kabisa, maana ni kama wamekuwa wamesubiria sana hii collab. Because hii collab ilikuwa inataka kuinterfere, lakini after all hizo vitu zote zimefanyika, Burundi wameichukua kwa ukubwa.
Okay.
Saizi ngoma tunaongea ipo mitaani. Yeah.
Okay. Hongera sana.
Asante.
Hongera sana, naona mapokezi mazuri sana. Nafikiri na sisi kuanzia next week tutakuwa nayo kwenye playlist.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Sawa, mimi ni kushukuru sana Mr. Focus 5G, tumekuwa na wakati mzuri sana.
Na mimi pia nikushukuru.
Kila tunapokutana mimi na wewe naona kama muda unakuwa mchache.
Ndo nashangaa, mimi nashangaa kwani tayari ndo tumemaliza ama ndo tunaanza? Bale mimi najisikia sitaki kutoka Azam. Nasikia tu nibaki zangu hapa maana na feel niko home sana.
Ya, karibu sana wakati mwingine, kwa sababu tumekuwa na mambo mengi ya kuzungumza na kwa sababu tunakuwa na wakati mzuri wa kuzungumza kwenye showcase, unajikuta kama lisali moja kama dakika 20 hivi, na bado mashabiki na watazamaji wanatamani kuone tena na tena.
Ndio. Ndio.
Utakapopata nafasi, karibu sana, hapa ni nyumbani, anytime, karibu sana.
Acha nichukue muda mimi wa kuwashukuru.
Sure.
Nashukuru Azam na nashukuru pia mafans upande wa TZ, upande wa Nairobi huko Kenya 254, 257 pia nyumbani. Na wengine bado, na wengine kama kuna mtu mpya ambaye ndo amefungua runinga hii anaona ah, nani huyu tena, basi aende akasearch Mr Focus YouTube, Instagram, everywhere anapatikana.
Sure.
Naomba watu wazidi kunifollow kwa sana, niendelee kutisha zaidi maana nina mawe mengi sana.
Shukran sana.
Asante.
Haina neno. Kiburundi unasemaje asante?
Urakoze.
Urakoze.
Urakoze cyane.
Urakoze cyane.
Ndagushimiye.
Mtazamaji wa Showcase, urakoze cyane. Nakushukuru sana, tumekuwa na wakati mzuri sana kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hivi sasa tunahitimisha. Nimekuwa na Mr Focus 5G, mmoja wa wanamuziki ambao ana kiu kubwa sana ya kufanya muziki wa Burundi kuwa international, na kwa sasa yeye ndo mfalme wa muziki wa kizazi kipya nchini Burundi kwa mujibu wa yeye na mashabiki na watu wengine, na mimi naungana mkono na yeye mwenyewe. Kwa kama wewe unaangalia na unasema unakataa, itakuwa ni wewe na roho mbaya yako.
Lakini mimi nimempitisha kuwa mfalme wa muziki wa kizazi kipya kutoka Burundi kwa sababu jitihada zake zinaonyesha za dhati kabisa kufanya muziki wa Burundi kwenda kimataifa. Asante kwa wakati wako, tumekuwa na wakati mzuri sana. Kukutana kwenye kipindi kingine. Naitwa Timothy Chelula aka TC aka Mtoto Mlali. Usiache kunifollow Instagram, X pamoja na Facebook, natumia Timothy Chelula. Wakati mwingine, bye bye.